Mbunge wa Kiambaa Paul Koinange hatimaye alizikwa nyumbani kwake eneo la Kiambu.
Na waliohudhuria walimuomboleza kama kiongozi shupavu aliyeweka mbele matakwa ya wasiokuwa nayo katika jamii.
Na Koinange aliaga Jumatano wiki iliyopita katika hospitali ya kibinafsi ya Nairobi baada ya kulemewa na makali ya ugonjwa wa COVID-19 na kumfanya kuwa mbunge wa 12 kuaga akiwa afisini.
Na Chemutai Goin alifuatilia mazishi yao na hii hapa taarifa yake.
Safari ya mwisho ya aliyekuwa mbunge wa Kiambaa Paul Koinange ilianza mapema hii leo nyumbani kwake kaunti ya Kiambu. Mazishi haya yakifanyika siku tatu baada ya kifo chake na kuzingatia kanuni za Wizara ya Afya kuhusu jinsi mazishi yanafaa kutekelezwa. Kwanza kabisa, viti havikuwa vinakaribiana na waliohudhuria hawakuwa zaidi ya 50. Na katika eneo ambalo ibada ya mwisho ilifanyika, ilani ya kuwakumbusha waombolezaji kuvaa maski, kunawa na kufuata maelezo ya kujikinga yalikuwa yamewekwa. Familia yake iliyojumuisha wake zake wawili pamoja na watoto walimkumbuka kama nguzo kwa jamii hiyo.
You immerse yourself into doing the things of God.
I am confident that we shall meet again.
I can say the last testament of Dad's life, the greatest thing he's done, at least, is for these two bombers are now one.
Baadhi ya viongozi bungeni waliofika kumpa heshima ya mwisho mwenzao wakimtaja kama kiongozi shupavu atakayekumbukwa miaka ijayo kwa juhudi alizoweka kuimarisha sekta ya usalama, kwani alikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge kuhusu usalama.
As a committee, we will make sure everything that Honorable Paul Koinange started, we will finish and achieve.
It is also the achievements of our dear brother and friend that encourage us to do our best to attain the goals of betterment.
Koinange atakumbukwa kama kiongozi aliyeweka taifa mbele hasa katika maombi kupitia kundi aliloongoza la kupanga maombi kwa taifa kupitia bunge.
Paul was able to bring together some members of parliament to just pray for the country.
Tomorrow is coming, and tomorrow the waters will be sweet.
Koinange aliugua baada ya ziara kule Garissa alipokuwa amefika kutafuta suluhu ya utovu wa usalama katika kaunti hiyo. Alithibitishwa kuambukizwa ugonjwa wa corona na kulazwa Machi tarehe 15. Hata hivyo, siku 16 baadaye alipoteza maisha yake akiwa na umri wa miaka 71. Na huku mwenda zake akizikwa, kauli mbiu kwa Wakenya ni kuhakikisha wanafuata maelezo yaliyotolewa na Wizara ya Afya ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya corona ili kuhakikisha vita dhidi yake vinashindwa na hali ya kawaida kurejelewa nchini. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Kiambaa, kaunti ya Kiambu.